Rais William Ruto aliwasili katika bunge la kitaifa tayari kuelezea hali halisi ya taifa baada ya kuwa mamlakani zaidi ya mwaka mmoja. Kutokana kupanda kwa gharama ya maisha, Wakenya wengi walisubiri kwa hamu na gamu kusikia kiongozi wa nchi kama atazungumzia suala hilo. Hata hivyo, rais alizungumzia juhudi zilizofanywa kuhusiana na kapu la chakula.
One of the most salient interventions in addressing the high cost of living is the strategy to support agricultural production throughout the sector, ranging from food and cash crops as well as livestock value chains. I am committed to put the shame of hunger behind us once and for all.
Ruto ameongeza kuwa kufuatia mbolea ya bei nafuu, bei ya unga na mahindi imepungua.
A 2-kilogram packet of maize flour is selling at a low of 145 and a high of 175, depending on the brand you buy, down from 250 shillings a few months ago. The famous gorogoro of maize is selling at between 60 and 75. Honorable members, you know how much it costed a few months ago.
Ruto pia amesema kuwa bei ya kukausha mahindi itashuka kutoka shilingi 350 hadi shilingi 70 kwa gunia la kilo 90 baada ya mitambo 100 kukausha mahindi kufikishwa bandarini Mombasa.
17 certified warehouses jointly managed by the National Cereals and Produce Board and the private sector owners with a combined capacity of 365 metric tons or 4 million 90 kilogram bags have been prepared in the maize growing areas. The National Cereals and Produce Board shall provide a subsidy maize drying service.
Kwa sasa matumaini ya Wakenya ya kushuka kwa gharama ya maisha yatasalia matumaini hadi pale hali itakapobadilika. Dan Kaburu, K24, Nairobi.